Maana yake watu wanatumia fursa hiyo kutengeneza njia mbadala, aonekane mzuri katika upande wa pili kwa kushawishi aendelee kutumia, lakini changamoto zinatokana huko ili akutafutie namna ya kukuongoza au kuondolea changamoto zinazopatikana. Lakini lazima utambue kuwa watu wanatafuta suluhisho la kudumu kuondokana na utumiaji au madhara yanayotokana na utumiaji wa ulaji wa karanga. Sasa ujio wa 4A9 umekuwa ni suluhisho na ni jibu. Ndio maana tunatafuta kama yupo tuweze kututhibitishia. Lakini ukisema nilitumia sikupata mafanikio, ni jambo jema. Thibitisha unalosema. Kusema unachojua ni jambo muhimu sana, lakini jambo bora ni kuthibitisha unachosema. Sisi tumechukua nafasi moja tu. Kwanza tumesoma karanga vizuri ni kitu gani, imetengenezwa na nini, ina faida gani katika mwili wa mwanadamu, ina madhara gani katika mwili wa mwanadamu. Wataalamu wa mambo ya vita watanielewa zaidi. Kwa mfano, adui kaingia mpakani, kashambulia. Aliyekuwepo pale mpakani anachotakiwa kutoa taarifa kwa mkuu wa ulinzi au kwa mkuu wa majeshi, bwana, tumevamiwa na anayotuvamia anatumia silaha fulani. Yeye sasa kwa sababu ndo mkuu wa jeshi husika, atamwambia jitahidi uwadhibiti, huku tukitafuta silaha bora zaidi ya kuweza kuwamaliza au kuwarejesha nyuma, kwa sababu hakuna vita ya kushindwa. Mpiganaji mzuri huwa hakubali kushindwa, kwa sababu hakuna vita ya kushindwa. Unapoingia vitani unaenda kutafuta ushindi, huendi kutafuta kushindwa. Na vita ni mbinu, vita ni mbinu, na uwe na mbinu madhubuti nzuri zaidi inayoweza ikamshinda mpinzani wako ili wewe uweze kushinda. Ndipo tulipoamua kuleta suluhisho kwa maana ya 4A9. Na 4A9 kwenye masuala ya VVU hapana. Ukitembelea YouTube ukiandika ushuhuda wa dawa ya 4A9, tulitembea Chita, Mngeta na Mawala, Mlimba na vitongoji vyote katika bonde lote la Kilombero, tukiwatembelea wahusika kwa kuwauliza, umetumia 4A9 ulikuwa unasumbuliwa na nini? Mtu anaeleza alikuwa na changamoto moja, mbili, tatu, lakini 4A9 ikaweza kuondoa changamoto ile. Huyo ni aliyetumia, lakini tuliouliza waliosikia kwa waliotumia. Lengo tulikuwa tunataka kutafuta tumewezaje kutatua magonjwa nyemelezi au magonjwa yanayovamia katika mwili wa mwanadamu baada ya mfumo wa kinga kupoteza mwelekeo au kinga kutokuwa madhubuti. Mfano, tuna taifa husika au tuna sehemu husika, lakini ile sehemu husika kuna